إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فيا معاشر المسلمين أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعز، فقد فاز المتقون. واعلموا أن في أعراف المال والاقتصاد هناك ما يسمى بالمواسم التجارية. تلك المواسم توضع لها الخطط وتصرف لها الميزانيات وتكون في أعلى سلم أولويات التجار. تلك هي بعض خواطر الاستعداد لمواسم التجارة الدنيوية. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, natumia nafasi hii kuwahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu subhana, kwani hakika ya wacha Mungu wana ufaulu mkubwa sana mbele zake Allah jalla wa azza. Hivyo namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie sote tuwe katika wacha Mungu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika maisha yatakiwa tufahamu ya kwamba miongoni mwa kanuni za mali, lakini pia kanuni za uchumi wa mtu, basi kuna jambo ambalo huzingatiwa sana na watu katika upande wa utafutaji mali na ukuaji wa uchumi wake binafsi. Basi kuna jambo linaitwa misimu ya kibiashara. Misimu ya kibiashara hii, ndugu zanguni, inapotokea, basi wale ambao wanashughulika na majambo yao hayo, hakika huwa wanaweka mikakati maalum na wanaweka bajeti maalum ili ikawe hiyo misimu ni yenye faida kwao, ikawe ni sehemu ya kuongeza mali zao na uchumi wao. Kwa hiyo itawekwa mipango mbalimbali, na hapo watu watakuwa makini kuhakikisha wanafanikiwa lengo lao ndani ya msimu husika, misimu ya kibiashara. Lakini ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, haya yote mtu anaweza akayafanya ili kuhakikisha anachukua hatua za maandalizi ya kukabiliana na misimu hiyo ya kidunia, kama ni biashara au kama ni chochote. Misimu ya kilimo, basi anakuwa makini kutumia ama kuandaa hatua fulani azichukue ili kuhakikisha jambo lake katika msimu huo linaenda vizuri. Lakini sisi ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mbele yetu tuna masiku 30 ambayo tunakaribia kuyapokea, masiku ambayo yanatutofautisha sisi katika misimu miongoni mwa misimu iliyokuwa bora, misimu ya watu kuvuna mambo ya akhira, si tena mambo ya kidunia. Mtu kuhakikisha anafanya iktinazi al-ujur, analimbikiza malipo yaliyokuwa mengi sana ndani ya misimu hiyo. Lakini pia ndani ya msimu huo ama msimu huo wa mwezi wa Ramadhani, masiku 30 ambayo tunakaribia kuyapokea, ndiyo sehemu ambayo mtu atapunguza hasara alizozipata nje ya msimu wa Ramadhani.
Kwa maana madhambi yake yatafutiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, makosa aliyoyafanya atasamehewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, msimu huu wa Ramadhani ni msimu uliokuwa bora sana. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie tufike katika msimu huu na tuende tukapate faida zilizokuwa nyingi na faida ambazo zitatufanya tupate salama mbele zake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, mausimu shahr Ramadhan, msimu wa mwezi wa Ramadhan ni msimu ambao tuftahu fihi abwabul jinan wa tughallaqu fihi abwabun niran, ni msimu ambao milango ya pepo yote huwa inafunguliwa ndani ya msimu wa Ramadhani, kama ambavyo milango ya moto yote huwa inafungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile ndani yake kunakuwa na biashara ambayo haina hasara ndani yake. Yaani mtu atakayehakikisha anatumia vizuri msimu wa Ramadhani, huyu atakuwa amefanya biashara ambayo lan tabur, milele biashara hiyo haina hasara, bali ina faida iliyokuwa kubwa na haielezeki faida yake. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, falidhalika fahariyun bina an nasta'idda lidhalika almusim min hadhihi al-lahdha. Kwa maana hiyo sasa inatakiwa sisi tuhakikishe tunachukua hatua za kujiandaa katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa maana hiyo pia leo hii tutazungumzia masala mazima ya kuchukua hatua za maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ziko hatua kadhaa ambazo tunaelekezwa na wanazuoni, nasi tutataja baadhi ya hatua hizo. Hatua ya kwanza ambayo mimi na wewe inatakiwa tuchukue wakati tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu Muislamu, ni tahdidul wijha wa ta'dhimu hammi al-akhirah fil qalbi, ni kuhakikisha unauweka vizuri uelekeo wako. Tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, basi weka vizuri huo uelekeo wako. Kivipi? Kwa kuhakikisha ndani ya moyo wako unatia hamu, unaingiza hamu kwa ajili ya akhira yako, unatia hamu ndani ya moyo wako ya kwamba msimu huo unaokuja Ramadhani, basi niwe ni mwenye kuyafanya yale yatakayonisaidia baada ya maisha haya ya dunia. Hii ni hatua ya kwanza, ndugu yangu Muislamu. Na kwa nini hatua hii? Kwa sababu moyo wa mtu unapokuwa na hamu katika jambo fulani, unapokuwa na hamu katika mambo ya akhira, basi hakika moyo huo utamsukuma katika kufanya matendo ambayo yatamfanya yeye apate anachokikusudia, na mtu atakuwa mushtaqan limawasimil khair. Tunaposema msimu wa Ramadhani ni msimu wa kheri, ukiwa na hamu na shauku ndani ya moyo wako kwamba naenda kwenye msimu huo wa kheri, basi hakika utakuwa na shauku ya juu na utaweza kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika namna iliyokuwa nzuri. Utakuwa ni mashughulun, hima yako itakuwa inashughulishwa, fikra zako na mawazo yako yatakuwa yanashughulishwa ni kwa namna gani iliyokuwa nzuri ninaweza nikaupokea mwezi wa Ramadhani, na vipi nitafanya yale yaliyokuwa mazuri na kwa namna, kwa njia iliyokuwa nzuri. Utafanya jitihada na vile vile utahakikisha unapata faida kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hatua ya kwanza, hakikisha uelekeo unaoenda, tunaenda katika mwezi wa Ramadhani, moyo wako uwe una hamu juu ya msimu huu wa Ramadhani, uende ukavune yaliyokuwa ya kheri. Ndiyo siku moja Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alisema kuwaambia jamaa zake, masahaba zake, wanafunzi wake katika wale waliokuja baada ya masahaba matabi'in, aliwaambia antum aktharu salatan wa aktharu siyaman wa aktharu jihadan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ninyi kwa hakika ni watu ambao mnasali sana na mnafunga sana na mnafanya jitihada kubwa sana, mnapigana jihadi vikubwa sana, mnapambana na hawa za nafsi, matamanio ya nafsi, mnafanya mengi yaliyokuwa mazuri, na kiasi ambacho mnafanya hivyo min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni zaidi ya walivyokuwa wakifanya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani sisi, anawaambia masahaba zake mpaka sisi kwamba namna ambavyo wao walikuwa wakifanya sana ibada wanawazidi hata masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na yote anasema wahum kanu khairan minkum, lakini wao walikuwa ni bora kuliko ninyi. Masahaba walikuwa bora sana. Kama ubora wao si kwa kufanya sana ibada, ni upi ubora wao? Ndivyo walivyoshangaa wale watu walivyoambiwa vile, wakasema fima dhaka ya Aba Abdurrahman, inakuwaje jambo hilo ewe Aba Abdurrahman? Qal, akasema kanu azhada minkum fi dunya. Masahaba walikuwa vipi? Walikuwa wanaswali sana na kufunga sana? La, anasema kanu azhada minkum fi dunya, masahaba walikuwa na zuhudi zaidi yenu katika dunia, waliipa nyongo dunia, hawajaikumbatia dunia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo sisi leo hii yawezekana mtu anasali sana, anafanya sana ibada, lakini dunia na yeye pia imemshika, haelewi, hasikii, yeye na dunia, dunia na yeye, pamoja na ibada anazozifanya. Masahaba hawakuwa hivyo. Kanu azhada minkum fi dunya, anasema Ibn Mas'ud kwamba masahaba walikuwa na zuhudi kubwa sana katika dunia, walikuwa wameipa mgongo vikubwa hii dunia tofauti na ninyi. Lakini si hivyo tu, wa arghaba minkum fil akhirah, masahaba walikuwa pia wanahima, wanapenda, wana hamu kubwa, wana shauku kubwa juu ya mambo ambayo kuyafanya kwake yatawapelekea wao kupata mazuri ya kesho akhira. Hivi ndivyo masahaba walivyokuwa. Ndio tunasema katika msingi, katika hatua ya kuichukua kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhakikisha moyo wako unakuwa na hamu juu ya akhira yako, kama ambavyo masahaba ndipo ubora wao ulipokuwa, walikuwa na hamu kubwa katika akhira yao. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, hatua ya pili katika hatua za kuhakikisha tunazichukua kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa almuhafadha ala hududillahi biadai alfaraid, ni kuhakikisha unadumu na utekelezaji wa faradhi ambazo Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha kwako. Uhakikishe unatekeleza maamrisho ya Allah. Hii ni katika hatua kubwa ambayo wewe yatakikana uichukue ili uwe ni mwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu mtu ambaye atahifadhi mipaka ya Allah tabaraka wa taala, huyu hakika atapata ukaribu wa Allah. Mtu ambaye atachunga mipaka ya Allah, atatekeleza yale ya lazima aliyofaradhishiwa, huyu atapata ukaribu na Allah tabaraka wa taala, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, mja yoyote hakuna jambo ambalo atalifanya alafu limpelekee yeye akawa karibu zaidi na mimi kuliko mja huyo ikiwa atafanya jambo ambalo nimemfaradhishia. Yani wewe ukifanya jambo la faradhi, jambo ambalo Allah kalilazimisha, basi hakika utakuwa umefanya jambo kubwa litakalo kusogeza kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika maandalizi ni kuhakikisha unadumu katika ufanyaji na utekelezaji wa maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, sambamba kabisa na kujiepusha na madhambi na maasi ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Kwani pia mwenye kujiepusha na maasi mtu huyu basi atakuwa ameepukana na hasira za Allah tabaraka wa taala. Ukijiepusha na madhambi basi utaepukana na hasira za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ni nafasi yako sasa kuhakikisha unayakimbilia yaliyokuwa mazuri Allah aliyoyaelekeza na unajiepusha na makatazo yake, ili ikawe ndiyo sababu ya wewe kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, lakini pia kuepushwa na hasira za Allah subhanahu. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, lakini pia yatakiwa tufahamu ya kwamba madhambi ambayo mtu anayafanya Yaani wewe ukiwa unafanya madhambi, madhambi yale huwa yanafisha moyo wako. Madhambi mtu anayoyafanya, moyo wake unakuwa na kiza, unapigwa muhuri. Lakini pia madhambi unayoyafanya yanakupelekea wewe kuwa na udhaifu katika utekelezaji wa maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Mwili wako unakuwa hauna hamu wa kutekeleza maamrisho ya Allah. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maovu ambayo unayafanya. Ndio utaona leo hii wapo watu wamekuwa wazito katika utekelezaji wa maamrisho ya Allah. Kwa nini? Sababu kubwa ni wao wamezama katika kufanya maasi, kufanya yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu katika athari iliyokuwa sahihi kabisa, anasema inna lilhasana nuran fil qalbi, hakika jema ama wema ambao mtu anaufanya basi huleta nuru katika moyo wake. Ukifanya mambo mazuri moyo wako unakuwa na nuru. Wa dhiyaan fil wajhi, lakini vile vile unaleta mwangaza, unaleta nuru katika uso wako. Mtu anayefanya mazuri ukimuona tu mtu mwema, uso wake unakupa picha kwamba huyu ni mwema, ana nuru, anang'aa, anapendeza kimuonekano. Wa quwwatan fil badani, lakini pia matendo mazuri ambayo mtu anayafanya humpelekea kupata nguvu ya mwili, akawa ni mwenye kuzidisha kheri hizo. Wa ziyadatan fil rizqi, na anasema pia katika faida za mtu kufanya mema humpelekea kupata riziki yake kwa ziada, Allah anamzidishia riziki. Wa mahabbatan fi qulubil khalqi, lakini watu pia wanampenda mtu huyo. Siku zote mtu mwema anapendwa na watu. Watu watakaa wataambizana, bwana yule mtu mzuri sana, mtu mwema, nani fulani, kweli mimi mwenyewe nampenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ya wema wake. Lakini kinyume chake anasema sasa, wa inna lisayyi'a, na hakika ya uovu ambao mtu anaufanya, madhambi ambayo mtu anayafanya katika maisha yake, sawadan fil wajhi, madhambi yale yanampelekea mtu huyu uso wake ukakosa nuru, bali ukawa na weusi. Ukimuona tu unajua huyu si mtu mzuri, ukimuona tu unajua huyu mkabaji, huyu mwizi, huyu mlevi, huyu tapeli, huyu mzinifu. Uso wake tu ukimuona, uso wake hauna nuru. Sawadan fil wajhi, uso wake unakuwa mweusi. Wa dhulmatun fil qalbi, na moyo wake pia unakuwa na kiza, moyo wake unakuwa na kiza kiasi ambacho hakuna zuri ambalo ataliona, hana hamu ya kufanya aliyokuwa mazuri. Wa wahanan fil badani, na mwili wake unakuwa na tabu, humwambii katika kuyafanya mambo ya ibada na mazuri, anajihisi tabu, shida. Kwa nini? Kutokana na madhambi anayoyafanya. Wa naqsan fi rizqi, lakini pia anakuwa na mapungufu, anapungukiwa katika riziki zake. Ndio leo vilio mbalimbali vya maisha magumu, riziki imekuwa ngumu. Jitathmini wewe ndugu yangu, je, wewe unaepukana na madhambi? Katika sababu za maisha kuwa magumu na mtu riziki zake kuwa nzito, katika sababu ni kufanya kwake madhambi, kumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa bughdatan fi qulubil khalqi, na mtu muovu siku zote watu huwa wanamchukia, hawampendi. Nani fulani, yule mwizi, yule tapeli, yule muongo, yule mdhulumati, anadhulumu watu, yule ana matusi. Watu hawampendi, watu wanamuepuka, watu wanaepukana naye. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika hatua za kuchukua kuhakikisha tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhakikisha tunayakimbilia na kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri Allah aliyoyafaradhisha kwetu, swala tano na mengineyo pia tuyafanye, sambamba na kujiepusha na yale ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Ama hatua ya tatu, ndugu yangu Muislamu, at-tadabbur wal mujahada fi subul alkhair, kuwa na mazingatio na kufanya jitihada katika kuyafanya mambo ya kheri. Ukiona jambo hili la kheri lizingatie, usilipuuze, usiliache, usikubali likakupita, bali jitahidi katika kuhakikisha unafata njia hiyo ya kheri. Kwa nini? Kwa sababu mshindani wa kweli ambaye siku zote huwa anafaulu ni yule anayefanya maandalizi. Kwa hiyo tukisema mwezi wa Ramadhani tufanye maandalizi, Basi hakikisha unazingatia mambo ya kheri na unafanya jitihada sasa kuyafanya kwake. Unapofanya jitihada hii, basi unajiandaa katika ushindani. Unapokuja ushindani sasa, ikifika ule muda wa msimu wa kheri, muda wa Ramadhani, tayari una mazoezi ya kutosha na unaweza kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri. Falladhi ta'awwada ala ta'at, hivyo ambaye ameshajiwekea mazoea ya kumtii Allah kabla ya kuingia mwezi wa Ramadhani, anaswali sasa sala tano msikitini, akisikia adhana anaenda, sadaka zake anatoa, anazungumza mazuri, anafanya mambo ya kheri mbalimbali. Huyu ukiingia mwezi wa Ramadhani, sayashal alayhi alistimraru fiha, itakuwa ni wepesi kwake kuendelea na mambo haya ya kheri. Lakini yule ambaye hakuwa na mazoea ya kufanya mambo mazuri sasa kabla ya Ramadhani, Ramadhani itakapokuja mtu huyu hatoweza kuendelea na ya kheri yale, bali huenda akaacha kabisa. Ndio wapo watu Waislamu ndani ya Ramadhani hawasali. Kwa nini? Kwa sababu hawa kabla ya Ramadhani hawajajiandaa, hawakufanya maandalizi, hawakufuata hatua stahiki ambazo unahakikisha kuzifuata kwake unakuwa ni mwenye kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika maandalizi ni sasa, hakikisha unajitahidi sana, unaituma nafsi yako katika kufanya mambo ya kheri, mambo yaliyokuwa mazuri, ili inapofika mwezi wa Ramadhani wewe hauwi tena mgeni katika kufanya mambo ya kheri, hauwi mgeni wa kuingia msikitini. Sasa mtu anakaa sasa haendi msikitini, akiswali kwake Ijumaa mpaka Ijumaa, bado haitoshi kuswali kwako Ijumaa mpaka Ijumaa. Hakikisha kila swala unaposikia adhana nenda msikitini, jizoeshe, izoeshe nafsi yako. Sasa inapoingia Ramadhani, wewe tayari ushazoea hali ile ya kumtii Allah tabaraka wa taala, basi utakuwa ni mwenye kuendelea na utafaidika vikubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kheri na malipo makubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajalia ndani yake. Lakini pia ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika kheri, katika mazuri ambayo mtu anatakiwa ajizoeshe sasa kabla ya Ramadhani ni kuhakikisha unafunga. Zimebaki siku chache sana kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zimebaki siku ambazo hazizidi siku 8 kuanzia sasa, hazizidi siku 8. Huenda Jumamosi ijayo tukaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa basi, hivi siku hizi chache zilizobaki, jipe mazoezi ya kufunga ili Ramadhani inapoingia usiwe mgeni wewe wa kufunga, ukaona tabu kufunga kwako. Chukua hatua sasa, hakikisha unajipa mazoezi ya kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Na Mtume wa sallama ilikuwa katika maisha yake, alikuwa mwezi wa Shaaban anafunga sana. Ndio sahaba mmoja alikuwa Usama bin Zaidi, alikuwa alishangaa sana, istaghraba, mpaka alishangaa, anamuuliza Mtume sallam, kwa nini katika miezi mingine sikuona ukifunga sana kama unavyofunga ndani ya mwezi wa Shaaban? Yani alikuwa anafunga sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam akamwambia, huu ni mwezi ambao watu wengi sana wanajisahau. Watu wengi wanajisahau, wametoka katika Rajab, mwezi mtukufu. Shaabani si mwezi mtukufu katika miezi ile mitukufu, alafu inakuja Ramadhani. Mtu akitoka Rajab anaangalia Ramadhani, Shaabani anaisahau. Sasa mimi nafunga ili kufanya mazoezi, nafunga ili kuepukana na kujitenga na watu ambao wamejisahau ndani ya mwezi huu wa Shaaban, katika kuhakikisha wanafanya mambo ya kheri ikiwemo ibada ya somo. Ndio masalaf wema waliotangulia walikuwa mwezi huu wa Shaaban wakiupa laqab, wakiupa nickname aka, wanasema mwezi huu wa Shaaban bishahri alqurra, ni mwezi wa wasomaji wa Qur'an. Yani walikuwa wakiutumia mwezi huu wa Shaaban kusoma sana Qur'an. Anasema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, walamma kana Shaaban kalmuqaddima li Ramadan, na ilipokuwa sasa mwezi wa Shaabani ndio unaotangulia mwezi wa Ramadhan, unaanza Shaabani kisha unafuata Ramadhan. Shuria fihi ma yushra'u fi Ramadhan min as-siyam wa qira'ati al-Qur'an, sheria ikatuelekeza na kututaka sisi ndani ya mwezi wa Shaaban tufanye yale ambayo yamewekwa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Nini? Kusoma Qur'ani kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, kufunga kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban, ili inapoingia mwezi wa Ramadhan Isiwe ni uzito mtu kwake kuyafanya hayo. Ndio anasema liyasula ataahubi litalaqi Ramadhan, ili yapatikane mazoezi tosha ya mtu kuupokea mwezi wa Ramadhani. Watartaba nufusa bidhalika ala taati rrahman, na nafsi ya mtu inakuwa imepata mazoezi ya kutosha katika kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika hatua ambazo inatakiwa tuzichukue kwa kipindi hiki ikiwa tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuhakikisha tunajituma katika kuyafanya mambo ya kheri na kujipa mazoezi nafsi zetu, ili mbele za Allah tabaraka wa taala tuweze kunufaika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zanguni wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hatua za mtu kuchukua kwa kipindi hichi akiwa anaelekea katika mwezi wa Ramadhani ama kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatua ya nne ni salamatu sadri, kuhakikisha kifua chako kinakuwa salama, moyo wako unakuwa salama. Ukunjue moyo wako na uwasamehe watu waliokukosea. Lakini vile vile utaharishe moyo wako kutokana na hasira, chuki, vinyongo kwa watu. Ondoa katika moyo wako. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu chuki ambayo ipo ndani ya moyo wako huwa inaondoa, inapunguza dini yako. Ule utekelezaji wako wa mambo ya kheri unapungua kutokana na chuki uliyokuwa nao, kutokana na kinyongo ulichokuwa nacho. Kwa hiyo safisha moyo wako ndugu yangu Muislamu. Ukishasafisha moyo wako, hakika utaupokea mwezi wa Ramadhani kwa uzuri na utajituma katika kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri na kunufaika katika msimu huo wa kheri, msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini vile vile min khawatiri al-istidad al-muhimma, katika hatua sasa za kujiandaa ambazo ni muhimu pia ni taallumi al-ilm, ni kuhakikisha unajifunza elimu, unajifunza, unasoma, wal iqbalu ala tafaqquh, na unaupokea mwezi wa Ramadhani katika namna nzuri ya kuwa na maarifa ya kutosha, maarifa ya kutosha katika utekelezaji wa ibada. Ujue hukumu za saumu yako, ujue hukumu za ibada zako za sala, ujifunze sasa kabla ya Ramadhani haijaingia. Hakikisha unapata elimu ya kutosha. Kaa darasani, jifunze ndugu yangu Muislamu, kwa sababu elimu ndio ambayo inamsukuma mtu katika kujitahidi kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Wapo watu wanajitahidi kwenda msikitini, lakini mwisho anakata, haendi tena msikitini. Ukimuuliza vipi, mimi kuswali kwenyewe sijui, mimi nikienda na inama nainuka, sijui cha kusema. Kwa nini? Huyu mtu hakuwa tayari kujiandaa. Katika maandalizi ni kuhakikisha unajifunza, unapata elimu. Elimu itakusukuma wewe kufanya ibada kwa uzuri. Mtu mwenye elimu ya ibada hakika anafanya kwa uzuri na utulivu. Ambaye hana elimu ya ibada fulani, basi huyu ibada zake zinakuwa za ubabaishaji na anakuwa hajali wala hana hamu ya kutekeleza ibada ile. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, katika hatua muhimu sana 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 ambayo atakuwa uichukue katika kujiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni elimu. Ukae chini usome. Na leo tumerahisishiwa mitandao ya kijamii hii haipo tu kwa ajili ya mtu kufanya mambo ya kipuuzi. Ukiamua kutumia mitandao ya kijamii kufanya mambo ya kipuuzi, basi ni wewe mwenyewe. Lakini humo humo katika mitandao ya kijamii yapo madarasa mbalimbali, yapo mawaidha, darasa za mashehe mbalimbali zinafundishwa humo, habari za fiqhi, watu wanafundishwa kuswali, kuchukua udhu. Ni wewe umekosa muda wa kukaa darasani kwa shekhe msikitini kusoma, basi umeshika simu yako, ule muda wa kuingia kuangalia mpira, kuangalia mambo ya kipuuzi, hebu ingia katika sehemu ambazo zitakufanya wewe upate faida na kuongeza maarifa ya kujua ibada zako. Ukitaka kuswali udhu wako uchukue vipi? Ukiwa unaswali unatakiwa useme kipi? Ukiwa umefunga unatakiwa ujiepushe na yapi?
Ukiwa umefunga, ni yapi ambayo ukiyafanya saumu yako inazidi kuwa bora, na ni yapi ukiyafanya saumu yako inapungua, ni yapi ukiyafanya saumu yako inaharibika? Elimu. Hakikisha ndugu yangu Muislamu unatafuta elimu, unajifunza katika njia tofauti tofauti, ima ukae darasani au kama hivyo uingie katika mitandao ya kijamii, katika maredio, ziko redio za Kiislamu, fungulia redio, sikiliza darasa zinazofundishwa, hakika utaelimika. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, fahadhihi hiya ribahul mausim. Haya ambayo tunayataja hapa ndiyo katika faida. Mtu akichukua hatua hizi ataenda kupata faida kubwa katika msimu wa kheri ambao unatujia, msimu wa Ramadhani, na atakuwa ameizoesha nafsi yake na kujiandaa vyema katika kuhakikisha ndani ya mwezi ule mtukufu wa Ramadhani anayafanya yaliyokuwa mazuri ambayo yanampendeza Allah tabaraka wa taala, na akapate radhi zake Allah tabaraka wa taala katika maisha ya akhira. Allahumma allimna ma yanfa'una وانفعنا ما علمتنا انك على كل شيء قدير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر وأقم الصلاة.